Sasa leo tunataka tulitazame swala zima la ndoa. Kwanza tunataka tuanzie hapa. Ndoa ni nini, Mr. Basila?
Aha, kabla sijajibu ndoa ni nini, nilikuwa natamani niweke kwa watu tuweze kuelewa msingi wa somo letu wa kipindi chetu cha leo kuhusiana na sheria ya ndoa.
Mm.
Wanasema huwa tunapoteza vitu vingi sana na haki nyingi sana kutokana na kutokujua ama kujua visivyo.
Mm.
Tunaelewa kumbe mimi kwenye ndoa niko hivi na haki hizi, lakini kumbe sheria inafahamu zingine. Au mume anajitambua mimi ndo hivi, lakini kumbe sheria inatambua vingine. Kwa hiyo nakuja kukuta matatizo yote yanayotokea kwenye ndoa yanapokuwa yamefika katika mahakama sasa, wanajikuta hawaamini kuona matokeo tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ni somo moja la maana sana, na pia kisheria kuna mgogoro upo kwenye umri sahihi wa kuoa. Nani ana sifa ya kuoa, ana umri wa kuoa, na msichana gani ana sifa ya kuolewa, umri wa kuolewa.
Ana haki ya ku mm.
Juzi Waziri Mkuu Loliondo kwa ziara yake Loliondo alikemea sana.
Kwenye mm.
Kati ya vitu alivyokemea kwa hasira ni tabia ya vijana kuoa mabinti wadogo wanafunzi, na aliagiza agizo maalum kwamba iwapo ikatokea kijana kakutwa kampiga mimba mwanafunzi au amemuoa mwanafunzi, yeye nao kama wazazi wake wamebainika walikuwa nyuma ya kuorganize hiyo ndoa, aise lao moja.
Mm. Mm.
Na kisheria ni sahihi. Sheria inamtambua aliyefanya kosa na waliohusika kwenye kufanya kosa wote wamefanya kosa.
Mm.